Mamangu alinifia mikononi hivi.
Pole.
So for me it's like kuna muda naona kama hata bado sijaombolezaga kwa sababu sikupata.
Hukupata nafasi ya kuomboleza.
Ni juzi tu, alafu it was really really fast.
Ilikuweje?
Alikuwa ameenda zake tu sokoni. By the way, mamangu alikuwa na matatizo ya moyo for a very long time.
Mm.
Moyo, pressure, nini, kwa the whole time mimi nilikuwa nahangaika sana na mama. Mara nyingi yani, saa nyingine mpaka nasafiri naenda Moshi namuuguza narudi hivyo. Anaendelea vizuri. Saa nyingine anazidiwa hivyo hivyo. Nilikuwa nahangaika naye mwenyewe. So siku hiyo nilikuwa zangu tu nyumbani, nikapigiwa simu na kuna ndugu yetu mmoja alienda Moshi. Kulikuwa kuna msiba.
Mm.
Akanipigia simu akaniambia, Lisa, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Uko na nani? Nikamwambia niko mwenyewe tu. Hebu kaa chini. Kaa chini tena. What do you mean kaa chini?
Mm.
Akanipigia simu akaniambia, Lisa, mimi nakujua wewe ni mtu jasiri sana.
Mm.
Lakini naomba tu nikwambie, kwa sababu watu wengine wanaweza kupiga simu wakakuzungusha zungusha.
Mm.
Nikasema kuna nini? Sikuwaza hata kama ni mama au nini.
Mm.
Akaniambia mama yako amedondoka barabarani tu. Alikuwa ametokea sokoni. Amedondoka tu barabarani. What happened? Akaniambia ni my mom, sikujua aliwaza nini au kilimtokea nini, alipata tu stroke ghafla.
Mm.
Akadondoka barabarani hapo hapo, akaparalyze hapo hapo. Hakuongea kitu chochote from that moment. Wakachukua wakapeleka hospitali, lakini alicheleweshwa cheleweshwa hospitali.
Mm.
Baada ya kufika hospitali akanipigia akaniambia tuko hapo hospitali. Imagine mimi niko huku, amedondoka mtu, watu wananipigia simu wananiambia mamako amedondoka hapa, inabidi tumetafuta usafiri wa kumpeleka hospitali tumekosa. How? Kwa mimi ndo niko huku nikaanza kupigia simu sasa watu, nitafutieni taxi.
Mm.
Nitafutieni taxi, akachukuliwa akapelekwa hospitali. Amepelekwa hospitali, ndo yule dada ananipigia simu ananiambia mama yako yuko hapa. Nikamwambia naomba nipigie video. I'm in shock, I don't know what to do. Niko mwenyewe.
Mm.
Hapo hata Selina siongei naye.
Haukuwa na msaada zaidi.
I was like, sasa ndo nini? Nikampigia simu, nilimtumia simu message. Nikamwambia nipigie video, akanipigia video call. Akanionyesha huyu hapa. The only thing my mom said, aliniambia tu njoo. Hakuongea vitu vingi.
Pole.
Aliniambia tu njoo. Kwa tabu, lakini unajua mtu wa kinini akipata stroke kwa tabu sana.
Mm.
Basi nikakaa nikamwambia naombeni mshughulikie hivi na hivi na hivi. Nikawa naongea na madaktari, naongea na huyu, naongea na huyu. Siku hizi nikasema hizi siku mbili nijipange niende. Siku ya kwanza, siku ya pili naambiwa yani alivyoongea na mimi vile akachomwa sindano ile ya kulala akalala. Alivyolala ndo akawa amelala.
Lovey dovey.